Nimevumilia kuumwa miaka 4. Yaani imefika mwisho, nimeamua kusema kwa sababu naona kabisa ni mwisho umefika. Kama hakuna msaada wowote, ninaenda tu. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kanifanya nibaki kutokana na situation niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wasanii ni wafanyakazi wenzangu, natamani kuwaona, wasinipe hata shilingi, lakini nione sura zao, nione sura zao kwa sababu wale ni wenzangu.
Kazi. Ndugu zangu, leo nataka kuja kuzungumza jambo ambalo limenigusa sana kutoka moyoni. Limenigusa sana kutoka moyoni. Nadhani hapa chini unaona kuna picha. Hii picha ni picha ambayo sio machoni mwako. Umeiona mara kadhaa na umeiona mara kadhaa. Ni mtu ambaye analia kwa uchungu. Ni mtu ambaye anasononeka kwa uchungu. Ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu sana juu ya maisha yake ambayo anapitia. Lakini mimi Chief, baada ya kuona hii picha, baada ya kuona hii video, ikawa najiuliza maswali mengi sana. Unajua watu wengi wanateseka katika maisha, lakini wakiangalia chanzo cha matatizo waliokuwa nayo, wapi ametoka, nini afanye, unakuta anazidi kuongeza uchungu na hatima yake analia. Hebu nataka kidogo tumsikilize kwanza huyu dada, namna anavyoongea, namna anavyolia, namna uchungu ambao anausikia kutoka kwa moyo wake. Alafu nitakuja kueleza historia fupi, alafu nitakuja kumchambua ni nini kinasababisha mpaka yeye leo anateseka kiasi kile. Kwa sababu sisi wote ni binadamu, tutakuja kufa, njia yetu ni moja wote. Lakini huyu mwenzetu mpaka leo analia hivi, na kinachomliza wengi wao hawajui analia kwa sababu gani. Nadhani watu wengi wanamfahamu huyu Wastara Juma. Huyu ni Wastara, ni msanii ambaye watu wanamjua, ni msanii wa siku nyingi sana. Lakini fikiria, mtu mzima akilia ujue kuna jambo. Yaani mtu mzima akitoa machozi akilia ujue kuna jambo. Ndivyo hivi ambao baadhi ya watu wengi wanaona akilia, lakini hawajui nini kinamliza. Shanifahamu eh? Kwa sababu anaomba msaada.